Mulamo banje babere hano ndakhabalola nibasinjila. Mama Maureen, Mama Maureen, iza karibu. Mama leshe khunyola pressure. Iza karibu mutilane. Mama leshe khunyola pressure. Mama Maureen noyanza cherera. Murio munako.
Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jacob Muganda, mtoto wa Nanzala.
Asante.
Bwana Yesu na asifiwe. Na asifiwe tena. Kwa majina ni Akata Musa, mtoto wa Makoha Mkanda.
Asante.
Bwana asifiwe nyote. Hamjambo nyote. Mi naitwa Esther Naliaka, ni kazini yetu mkubwa sana kutoka kwa nyumba ya Elina Haendi. Niko na dada zangu na ndugu zangu. Shukran.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Inyanji.
Asifiwe Yesu. Janet.
Thank you.
Bwana asifiwe. Julius Muganda.
Wonderful.
Asifiwe. Dino Philip.
Well done.
Bamasika bosi mulembe betsile khuboya omukhoye munda namupila asandi isiku ya bulano. Esye bari Mukanda wa Mabakha Sitabu, mama wanje nali kwashuma mukoko mukhulundu mulwanyi muno.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Anangaba Francis Mulanda Walubonga Mulanda. Nalimtambua Dan kama mtu mpole, mchache wa maneno. Wacha Mungu aipumzishe roho yake.
Asante, asante, asante.
Mbarikiwe.
Mulembe wa masika, mulembe khandi. Esye bari Moses Mulanda, Walubonga Mulanda, Daniel mufyala wanje. Murio muno.
Nataka nichukue nafasi hii nitoke hapa mahali nisalimie wote ambao waliofika tu, na niseme niambie mama pole kumpoteza cousin ambaye amekuwa nguzo kubwa katika hii familia. Wajomba walipolala alibaki kama mshauri, kama mwenye boma, lakini naye shetani ni mtu mbaya. Niambie shemegi zangu, poleni kumpoteza mume wenu. Cousin mjomba alipokufa alikuwa hajamaliza mwaka, lakini neema ya Mungu amempa hizo miaka na waja wake. Tushukuru Mungu, maana tulidhania kwamba pengine familia Mkanda ya ingezima, lakini Mungu nao anasimama kuwa Mungu. Mimi sitasema tena kwa majina, mniita Ruben Kisaka, nikiwa mchungaji wa Peva, mama nali wambezi Nyasaye mlindako.
Asante.
Hamjambo wote. Kwa majina ni Mary Inyanji, mimi ndio nyanya yao wote.
Asante.
We, the family of Naivas, we have come to condole our best friend and our departed colleague. Kwa familia ya mama Reba Inyanji, tumeleta rambirambi zetu, pole zetu na maombolezi. Daniel alikuwa rafiki wangu wa karibu sana, na baadhi ya wale watu wote mnaona hapa, kila mmoja wao Daniel ali-impact maisha yao kwa njia moja ama nyingine. Hapa kuna wawakilishi wa HR wamepitia kwake, tuko na watu wa operations amementa, tuko na branch managers wawili nawaona hapa, tuko na regional manager, tuko na watu wa loss control. Aliguza kila mmoja ambaye alipata kufanya kazi na yeye, na walioathirika sana walikuwa kwa ofisi moja na yeye, Hempstone, ordering team, inventory. Lakini tumeomba Mungu sana atupe mwingine kama Daniel, na nitaomba kila mmoja ataje jina lake kwa haraka sana. MC amesema hali ya hewa inaweza badilika wakati wowote.
Okay, thank you very much. God is good and all the time. Okay, thank you. My name is Anthony Gugi Mushina. I work in Naivas in HR department. And on behalf of my department, we want to issue condolences to the late Daniel. Thank you very much.
Mwami Yesu atombwe. Mwami Yesu atombwe. Kwa majina naitwa Dan Arwasi Wesonga. Barasa amekuwa rafiki yangu karibu na amekuwa rafiki yangu kwa upande pia wa mpira. Amekuwa Arsenal, mimi nimekuwa Arsenal. Nimepoteza rafiki yangu mkubwa sana. Vile manager wetu amesema kwamba alimeenda, I'm one of them Barasa mentored. Nafanya supply chain. Asanteni.
Bwana asifiwe. Haleluya. Naitwa Pastor Kamau, nafanya na Naivas na Barasa amekuwa rafiki wangu.
Praise God. I'm Tyson Opio. I work with the ordering department. I receive our condolences. We were with him. Thank you.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa John Nyongesa. Barasa tumefanya naye kazi kwa karibu sana kutoka 2016. So amekuwa rafiki tena sana. Mi nafanya na department ya finance Naivas.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Chege Waweru na niko upande wa logistics.
Praise the Lord. My name is Godfrey. I'm under operations in Naivas. Poleni sana.
Bwana asifiwe. Naitwa David Wambogo na work under loss control. Barasa was a good friend and pole sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Enos Ongata. Poleni kwa familia.
Praise God. I'm Rosemary Wamboi, HR Department. Barasa was a very good friend of mine. May he rest in peace.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph Morema from Eldoret. Barasa amekuwa rafiki. Poleni.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Dorcas Nyambura. Barasa alikuwa mentor wangu na alikuwa a good friend. Nafanya Naivas.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Hemston na tulikuwa kwa ofisi moja na Barasa. Tumeweza kusema poleni sana kwa familia na Mungu awafariji.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Daniel Kimathi, nafanya na Loss Control. Barasa alikuwa rafiki wangu wa karibu sana. Break ya kwanza alikuwa anafika tunakunywa chai pamoja, lakini sasa tumempoteza, lakini nasema poleni sana kwa familia.
Praise the Lord. My name is Brian Otini from Naivasha Kubwa. I am part of Naivas and still we have Monica kindly. She's one of us at Naivas Kubwa. We are here to condole with the family, and we hope that the family will release the soul of her father to rest in peace. Okay.
Bwana asifiwe. Milton Wekesa, Naivas Kubwa Fresh Department.
Bwana asifiwe. Francis Ng'ang'a Mwangi, Nakuru Downtown Operation. Poleni sana familia.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Hilary Kipkorir, upande wa soko.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Shadrack Shisia. Nafanya katika Naivas Referral Cashier Department, na Barasa alinipata nikichunga ng'ombe nyumbani, akaniambia kama niko na makaratasi, nikampatia makaratasi yangu, na hivyo ndio nilipata kazi Naivas. So Mungu ailaze roho yake pale pema pake.
Bwana asifiwe. Kwa jina ni Samuel Barasa, line attendant.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Collins Lusweti, Nafanya na Inventory Department Eastgate.
Praise God. I'm Emma Maina, Loss Control.
Hamjambo, hamjambo tena. Majina ni Anton Mwendo, Naivas Finance.
Bwana asifiwe. Kwa majina Runi Kenneth Ondari, Returns Department, HQ.
Bwana asifiwe. Naitwa Dorcas kutoka ESG Department. We will miss Baraza. May he rest in peace.
God is good. My name is Okesh Isaac, and we shared the office with Baraza for the last 6 months up to the time of passing. So on behalf of the department and the rest of the company, may he rest in peace.
Praise God. My name is Kezia from Naivas Kubwa. Tutawapa pole zetu.
Umesikia? Baraza alikuza watu kutoka Nairobi, Kisumu, Eldoret, Kenya mzima. Alikuwa mtu wa maana. Tauliza mmoja wetu atusomee tribute.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni John Mwangi. Nilikuwa nafanya kazi na Baraza kama manager wake, and this is a tribute from Naivas Limited family. In loving memory of Daniel Baraza. It is with heavy hearts that we say goodbye to our dear colleague and friend, Daniel Baraza. His time with us since 8th of January 2005 till 17th of March 2025 was marked by dedication, kindness, and unwavering commitment to excellence, even when his health was not okay. Daniel was more than just a valued member of our team. He was a source of inspiration, a mentor, and a friend to many. His hard work, passion, and positive spirit left a lasting impact on everyone he encountered. Beyond his professional contributions, Daniel will be remembered for his warmth, his laughter, and the way he brightened the lives of those around him. While words cannot fully express our sorrow, we take comfort in the memories we shared and the legacy he leaves behind. Our thoughts and prayers go out to his family and loved ones during this difficult time. Daniel will always hold a special place in our hearts, and his memory will continue to inspire us. Rest in peace, dear Dan. You will be deeply missed. Yours, Naivas Limited family. Thank you.
Hamjambo tena. Mimi nitasema neno moja tu, mjipe moyo katika neno la Bwana. Vile mchungaji ametuambia, njia zake si njia zetu, so tumtafute anapopatikana. Kama familia, naomba kwamba mtashikana pamoja kama jamii katika kukumbuka maisha ambayo ndugu yetu ameishi. Zile memories zimekuwa na zimesemwa hapa. Yes, alikuwa mtu strict, but that was him. Akiamua kufanya kitu anaisukuma mpaka mwisho. Atakuwa na fujo, lakini alikuwa anaona umuhimu wa kufanya kitendo kile. Kwa hayo yote, jamii ya Nashimuya, poleni sana, na Mungu azidi kuwabariki na kuwapa amani. Asante.
Kuna mmoja wetu ambaye hajajitaja. Ningetaka
Anaitwa Ngishu, ni mmoja wetu, haongei na hasikii, na alisema lazima aje asindikishe Baraza. Naona maiki yangu haifanyi, lakini nafurahi sababu niko na amplifier ndani.
Nilianza kuhubiri kitambo wakati hakukuwa na vyombo. Kwa hivyo vyombo si kitu kinaweza kataza tu niseme neno moja alafu tumalize.
Kama vile niliwaambia, naitwa Pastor Kamau, nafanya na Naivas. Barasa amekuwa rafiki wangu. Kila asubuhi nilikuwa namtembelea ofisini, namuuliza una chai ambayo haitumiki? Ananiambia ile iko inatumika, lakini hata wewe unaweza tumia. Tunafanya jokes na ninaondoka naenda shughuli zangu. Asante kwa sababu ya mhubiri ambaye ametuhubiria ya kwamba utafute Bwana wakati unaofaa. Unajua watu wengine wanakimbia kutafuta Bwana wakati hapatikani. Nakumbuka siku moja nikiwa mdogo tulicheza mpira ule wa makaratasi, nikachelewa kwenda nyumbani. Nikasikia mama akiniita Kamau, wenzangu wakaniambia jifiche. Nikajificha. Sasa usiku kumekuwa giza, nilianza kuitika na hakuna mtu ananiita. Watu walifikiri ni mbweha, walikuwa wanatupa chumvi kwa jiko ati mbweha ikufe, kumbe ni mimi. Unaitika wakati hauitwi. Unaweza fanya jambo mzuri na ufanye wakati mbaya. Nikimalizia, siku moja mtu mmoja alikuwa amenunua filimbi miaka mingi, akaiweka mahali, hajui kama inaweza fanya kazi ama haiwezi ikafanya. Siku moja usiku akiangalia makaratasi akaiona ilikuwa imeshika kutu. Akauliza mke wake, hii filimbi hata wezi wakikuja kweli itafanya kazi? Mama akamwambia siufulize, puliza usikie. Na ni saa 7 ya usiku. Akaweka filimbi mdomo. Pii! Saa 7 ya usiku polisi na majirani wakakuja, akaulizwa nini? Akasema alikuwa tunajaribu filimbi. Hiyo jambo si mbaya, lakini unaifanya wakati mbaya. Bwana apewe sifa. Mungu awabariki na watendee mema. Familia, kaeni katika Bwana. Hivi unaona nimesimama mbele yako siku ya leo, sina baba na sina mama na si niko sawa? Mungu amenisimamisha, si ni ukweli? Mimi baba yangu hata simujui, alikufa Disemba nikazaliwa Januari. Hebu angalia kama kuna mtu anafanana na baba yangu hapo. Simujui, hatukukutana na Mungu ameniweka sawa. Na kulaga mkate kama nimepaka Blueband, kachai maziwa inakuwa mingi kuliko maji kwa sababu ya Jehova, na nyinyi mtaenda mbali. Simbarikiwe. Biwa niombe kwa sababu ya jamii, na maandiko inasema wawili ama watatu watakapopatana kwa jambo litatimika hata mbinguni. Tushikane mikono tuombe kwa sababu ya jamii hii. Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tumeshikana mikono siku ya leo kwa ishara ya umoja. Jehova, mmoja wetu siku ya leo tunampumzisha. Neno lako linasema wewe ndio ulimwambia Adamu, kwa sababu mwanadamu ameasi na akakataa kusikia sauti yako, atarudi katika ardhi. Jehova Mungu, tunasindikiza mmoja wetu. Jehova Mungu, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya siku ambayo tulikaa pamoja na yeye. Asante kwa sababu ya jamii ambayo imeachwa nyuma. Kuna mnenaji alisema wewe ni Bwana wa wajane, utasimama na familia hii. Ninaongea mambo ya kiunabii siku ya leo. Watoto wa Barasa wataenda mbali, watoto wa Barasa watainuka, watoto wa Baraka watabarikiwa, kwa sababu ni neno la Mungu. Neno katika kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba wawili ama watatu watakaposhikana mikono, wakifunga jambo mbinguni litafungwa, na wakifungua jambo litafunguliwa. Tunafungua baraka katika nyumba hii, tunafungua kufunguka kwa milango katika familia hii, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mbarikiwe.
Madhabahu yanayosimamia ibada ya leo, familia na wale ambao wamekuja kuombeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza tunasema pole kwa familia. Tunajua hatuwezi sema mambo mengi kwa sababu mhubiri amemaliza yote. Kwa jina langu naitwa John Hainga Ndonji, natoka kwa Wizara ya Jinsia, Sanaa na Torati, na natoka kwa idara ya Jinsia na Usawa. So I'm from the Ministry of Gender, the Arts and Heritage, and the State Department for Gender and Affirmative Action. From the ministry tumeleta rambirambi yetu kwa sababu ya Deputy Director wetu ambaye ni mmoja wao wa familia, ambaye ni Madam Rhoda Misiko. Tunafanya na yeye kule kazini, na haya yalipotokea tulifeel kwa sababu kupitia kwa yeye tunajua ya kwamba mnaweza kuwa kwa familia hata ukiwa ndugu na dada lakini unaweza shtukia sasa umefeel tuna urafiki. So tuna vile touch the way tuliona Rhoda akiwa, na ndiposa niko hapa na tumeleta hiyo rambirambi. Kwa hivyo nitaisoma. Ukitumwa kwa serikali ni protocol, hauongei sana, unasoma speech na unakaa. Kwa hivyo PS wetu ambaye ni Madam Anne Wang'ombe amesema poleni sana kwa jamii, familia na mji wote kwa sababu mmepoteza yule ambaye angeendelea kunufaisha kila mtu. Kwa hivyo mniruhusu nisome speech alafu nitaketi kwa sababu ya muda. Asanteni. Condolence message to the family, relatives and friends of the late Mr. Daniel Barasa. Our Deputy Director and dear colleague, Madam Rhoda Misiko, family and fellow mourners, it is with profound sadness that we learned of the demise of your brother, Mr. Daniel Barasa, who passed on last week. On my own behalf and on behalf of the entire State Department for Gender and Affirmative Action Fraternity, we all join you in the mourning of your brother. We wish to extend our utmost sympathy and condolences to this difficulty at this difficult time, and may God give you strength and fortitude to withstand this great loss. We understand the pain of losing a brother who will always be in our hearts as we continue to remember this family in our prayers. Death never seems to be like part of God's plan, but it is Mr. Daniel Barasa has gone home to live in the celestial kingdom, but will remain with us who knew and loved him. May God give you strength, comfort, and wisdom that surpasses human understanding as you accept and adapt to this loss. May the Almighty God bless this family now and in the coming days as you mourn him. May Daniel's soul rest in eternal peace. Anne Wang'ombe, Principal Secretary, State Department for Gender and Affirmative Action. Thank you.
Abetsukhulu banje, abakhana banje, banga mulamwa, abana beru, ndakhenya khubola sendi kala. I stand here to stand. I've come here on behalf of our machina boss, those who have come and those who have not yet come, just to say kala sana, khuberere kabisa, lakini hatuna la kufanya. Mulamwa kala sana.
Esie bananganga bari Wakachunga Philip Watoli, Awanje na mwalo za skulu ano embere mumachina. Omwana ukonne Daniel uno nomwana wanje. Papa uwe Barasa Omukanda yali omusoleli wefu mukhulundu. Kwa hivyo Daniel no mwana wanje. Khulubeka lwe ofisi ya bamachina khuli chairman yakhalomaloma, esye sinjiriranga department ya communication, yani mawasiliano. Elandasyanga likhuwa lyo mumachina lyokhuba nikhwiyamane khutangasa bamachina bosi bawulira okhuba nikhuli wakhulenjele. Kwa hivyo nenya khusunga endi omwana uno utibile at a very early age, abere ashiri omwana omutiti, yakhakholera makhuwa manyinji khwikholo yiye, khufamily yiye, nende hata khushibala shefu shino shosi. Lakini shichira obulwale bwinonne omwana uno okhuleshele mapema, na shichira utsile khuleyamanga shichira elifwa libelewo, fwesi khulafwa.
Bantu balinjira mshiriwa mwikulu mwikulu musibala lola bwomwami olinjira olinjira emiyanda chilaba milayi abalobela isabu benobela ibelabao olinjira olinjira kanyaga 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 kanyaga. Hallelujah.
Barasa, mtoto wa John Muganda, mwenye amekuja kutusaidia kwa msiba. Ni asante, mbarikiwe.
Waombolezaji wote, kanisa la Friends, Abamachina na mama wachane, brothers and sisters, mlembe khubosi. Khuisia mera na chaka mbele. Mimi naitwa Peter Injenti, bero machina khurula Matsakha. Nataka kukumbuka ndugu yangu Daniel, tumekuwa naye kwa uchana, kwali vijana. Nakumbuka wakati ya Daniel, nakumbuka John, marehemu Julius, tulikuwa tunatembea pamoja, walikuwa wanakuja hata huko ng'ambo, tunalala pamoja, tena tunarudi. Lakini nilishtuka ya kwamba ndugu yangu ameenda. Kwa hivyo yeye amemaliza yake. Kitu ambacho nataka niambie mama wachane, mkiona hii umati hivi, hawa watu wataenda, so nyinyi mtabaki. Kwa hivyo hawa watoto ambao ndugu yangu amewacha nyinyi nao, nyinyi wenyewe ndio mtashikilia, na huyu Mungu ambaye halali, mtapata hawa watoto wanaendelea kwa njia mzuri. Kwa hiyo mama Reba, pole pole sana ndugu zangu, pole, mjikaze.
Libukana lya balina mulembe bosi. Ese bananganga bari Agnes Naliaka wa Muchusu khurula Shibanga. Mama Reba pole nende bawandaye banje, Nyasaye amulinde.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Salome na Mukuru Ben Wanyama. Bro, rest easy.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Bonventure Muganda Barasa. Ni asante kwa kila mtu kuja kuwa nasi katika wakati huu mgumu. Tungependa kwamba tu mkiweza kutoka katika maombi. Tunahitaji kwamba Mungu aweze kuja katika familia yetu. Mbarikiwe.
God is good and all the time. My name is Shem Wanyama. Brother Daniel, rest in peace. We loved you, but God loved you more. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunasherehekea, si ati tuna mourn. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka Daniel kama good advisor na pia hakuwa anapenda mchezo katika rika ya youth. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo tuliiga sana kwa ile jambo ambalo alikuwa anafanya wakati alipokuwa nyumbani hapa, lakini naomba Mungu akaweze kumlaza mahali pema peponi. Barikiwe. Naitwa Julius Wanyama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina mimi ni Sara Baraza, nikiwa dada yake Dan, kifunga mimba wa Mama Reba. Mimi ningependa tu kuwashukuru wote kwa kukuja kutufariji. Wengi mmekuwa pamoja nasi tangu mliposikia our brother ameaga. Nimefarijika sana kuwaona kila wakati mmekuwa mkikuja mkitufariji. Langu ni kusema tu Dan amekuwa mzuri. Mimi nimemwona Dan nikiwa mdogo akiwa mkubwa. Dan alikuwa very strict, hakuwa anapenda mchezo. Kila wakati angekupata hata na makosa kidogo, wewe utapewa discipline. Na hiyo ilinisaidia hadi kufika saa hii. Mimi naishi vizuri. Ningependa tu kuambia mashameji poleni, watoto wa Dan poleni, jitie nguvu. Mungu ndiye baba wa yatima, atazidi kuwalea. Mama, asante kwa kukuwa na nguvu, asante kwa kusimama. Sikuwa natarajia kwamba siku ya leo mama anaweza kuwa na tabasamu kwa uso, lakini nashukuru Mungu. Ningependa tu kuambia kanisa, tafadhali kujeni mkwe karibu na mama kila siku, maana mama anawahitaji na anahitaji maombi yenu, anahitaji ukaribu wenu ili apate kusongesha maisha yake. Dada zangu poleni, ndugu zangu poleni, wacha tujitie nguvu.
Na tuombeane kwamba wale ambao tumebaki, tukifika siku kama hiyo, tutanyakuliwa na tutakutana paradiso wote. Na wacha Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Mimi nimeoleka Chegulo na ningependa tu jamii ya Chegulo yote, wa kanisa, marafiki wa jamii pamoja na shule, popote mlipo wote, ngewasihi tumsimame muwevu ili nijue kwamba muko pamoja na mimi. Jamii ya Chegulo yote, asanteni sana popote mlipo, na ninawashukuru na karibuni, karibuni, asante.
Abacheni bosi bolire mungo mwefu muno khumasika ka Daniel nabashesyanga mulira lya Yesu Kristo milembe mulembe khandi ese ninoberere bukali sana sichira omwana wefu siabelenje omwana wefu yenyene siabere. He has not been just a brother. Dan has been our father. Dan has been a friend, and indeed it's so sad. Kwa muda huu ambao tumeishi kama dada na ndugu, vile mimi ninavyofanana saizi is because of that man lying there. And what I only encourage everybody ni kwamba unapoishi katika ulimwengu huu, remember to love everybody. Everybody has come here just because of Dan's love and friendship. Nitawa shukuru wote nebabolera ndi murio muno khwitsa okhulira alala nafwe nenyala okhwanza okhulakaya obulayi bwa Daniel eisuku ila wata neshili khumala tawe. Nyasaye abalinde bosi.
Sorry. Hallelujah. I think I had introduced myself earlier. I still say my name's Miriam. When you see a space between me and Rhoda, it could be Daniel standing between us. But it is more painful that he is no longer there. I had thought as a family, as Inyanji's family, God will give us the grace to stand as children of Mama, to escort Mama, all of us. But Daniel has already left. It's very painful. Daniel, we termed him as a hero, a heir of the family. Personally, when I grew up, I was very stubborn, very rude sometimes. But Daniel could always discipline me, saying, wherever you will get married, I want you to go with a good name. And indeed, the discipline of Daniel made me to go to a further country, and I've gone as a disciplined woman. Praise God. Hallelujah. I want also to thank God for every person that took in participation of funding his funds or her funds to make this day the way it is. May God really give you. I want to encourage my elder sisters and my young ones and everybody, the relatives, the children of Daniel, that Daniel has left, but we are there as the aunties and your uncles. We are putting our shoulder for you to lean on. Don't say you've lost a parent. We are there. We console us. We shall help you. Thank you very much. There is a year when I came, when I went out of Uganda, Daniel was not aware of my journey. But in 2022, when I came around, I met Daniel in Nairobi, where they had made a good celebration to welcome me. Daniel, I said to Daniel, my bro, my dad, forgive me that I did not go to Uganda without your permission. And Daniel said, I knelt down and Daniel prayed for the blessings upon my life. Said, my sister, you went away, But now I'm blessing you officially as your dad. Go and we go with the great blessings. I think it is painful to me that Daniel has left when he has not received a gift as a daughter to him. May God strengthen me. I last talked to Daniel on 10th this month in the morning. But on 17th, I received a message that my brother is no longer. May God rest him in eternal peace. Daniel, we shall come where your spirit might have been left in a good place, but you will not return to us. God protect your spirit, and God may strengthen us in Jesus' name.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Khuli mulalolanga khubere family ya bandu bamakhuwa manyishi sana, khulakaya sana. So khulajaribu khulakayakho in a very summarized way kho khweresie ekanisa time yokhumala program yayo. It's very difficult okhwana a tribute khu Daniel. Efe khwakhamenyakho emiaka minyishi khubirakho abana befu batiti bali inyuma wefu bano. From what our mama tells us, and forgive me sometimes language of lowango bulayi nayo niyo yonyo khurumishila mani namushelo mwasoma sana mwakhacorrect omundu nalakaya English, so I know you people have gone to school. So I'll continue speaking in English. So our mom tells us, because some of us did not have a chance to interact with our patriarch in this family. So I'm told when Daniel was born, the village was happy. The village was happy because our mom here had lost her first two sons before my sister Julia was born. So when Julia was born, Alice was born, Rhoda was born, the expectation of every parent, and we are told they were very young parents. They were between 30 and 35, if I'm not wrong. So every parent will wish to have, they wanted to trust God for another son because they lost their two sons. So when Daniel was born, of course, as a young one who was being followed, I didn't notice maybe. I didn't even know, but I was told everyone was happy. And growing up with Daniel, we actually spoiled him. Tulimwharibu sana. Alipendwa na alijua alikuwa amependwa. So sometimes you could fight, like followers, mkupana sana, ohuinya na fundishina. Sometimes you could agree that mom will not know that I beat you up or we fought. Daniel will agree, and sometimes you bribe him with food. So he agrees not to tell mom. But our mom has a very good voice. When she speaks at that corner, you will know mom is coming. So Daniel will start crying, facing where mom is coming from. So everybody will know you fought, or most likely you beat him. But because he was, mama kuna vile angekwambia, don't go that direction, sitaki tukosane. So that was Daniel growing up with us. We cherished him, we loved him, and he knew he was loved. Daniel was loved even with my uncles. I know they testified early where we are uncles. And even you see the name, he's named after our grandfather. But I will not say so much about Daniel. I'll talk about, because I know people, when you talk about Daniel and how we have lived. Khwakhamenya maisha ko kustruggle sana nukhuli abana batiti. Efe nukhwibulwa khwanyola mama wefu bamulanga bari Kwa Barasa. I thought that was her name. I knew my mama's name is Kwa Barasa because I didn't know. So when they asked me in school, what's mother's your name? I didn't know about Reba, about Inyanji. Me, I knew Kwa Barasa. But then I came to learn, if you know, in our culture, in this village or in this Luhya land, when they call you Kwa Barasa, it means you lost your husband. So your husband was Barasa. So you are Akwa someone, eh? So we came to learn later, it was not her. It was just a title given to her. A very difficult time we had growing up.
Most of our school fees has been paid by well-wishers. So we knew we'll grow old with our brother here, tell our children to learn from us about patience, resilience, and fighting when in difficult circumstances. At one time, we only had one breadwinner in this family, Papa Wanyam. And as fate will have it, he also left us when we were very young and in school. Things happen the way people are saying here, we need prayers. At one point, our late auntie Elena and my sister Alice here also were lucky to get a job in Naivasha. And they helped most of the family here and even villagers here to get jobs. So we have gone through very hard childhood growing up. Khwapara khuri khusahule atisa khulolanga tawe khubolera khuri khwakhatukha abana befu khubolera abana how it is to be patient. Lakini God saw it different. Na akaita Daniel mapema. We are so much hurting. Only God knows how deep we are hurting for losing this man here. We pray that you pray for our mother. Mungu ampe neema kwa sababu si rahisi. Vile mchungaji alisema, naongea nikikatakata kwa sababu story ya Daniel ya ugonjwa, my brother Ezekiel ataongea kwa urefu. Lakini kusema tu kwamba kama kuna wakati tulitarajia kwamba tunaweza kupoteza ndugu yetu, ilikuwa 2021, 2022, running in Nairobi, in town, hospital after hospital, ambulances all over in town, because we need for him to get proper treatment. And Daniel will fight and come back, and he'll still go to work and still attend to his family. In fact, he never wanted us to he has a condition. No, he never wanted to be seen in that manner because he was a fighter and he had made a deliberate decision to fight. I will not speak so much about the sickness because Ezekiel will speak about it. And just because I know Ezekiel will speak, I also want to say, I know people have talked about it. What my brother Ezekiel has done to his brother, what my nephew Peter, how they have worked too about around the life of Daniel. If it was enough to keep Daniel alive, sometimes they never used to tell me because they think maybe I'll be so emotional. We were with the daughter Maureen. Sometimes they could hide things from us and Maureen because they know ladies, you are very emotional. They will handle very hard things and then tell us later. But this time when Daniel passed was very surprising and shocking. When Ezekiel received a call for him to go and attend to him and take him to hospital, we ran as usual. Personally, bakhupira olusimu saa 6 saa 7 zyeshiro. Mmanyire saa kama tena hizo kula mu hospital. Mwana wishikoko si rahisi, lakini taxi tivere. So namanya ngeni natsanga kama kawaida na banyola ni bahamad mita bahole everything. But what I found was like this time it was different. Daniel did not give us an easy time to attend to him. He never gave us time to nurse him. I know after my elder sister has spoken, I'll read the combined eulogy or tribute from my sisters. So nenyaza kuleshera wena nembolendi. Omwana wefu uno khwamuyanza sana. Mulamwa babera ano, khuna bano, nembaro nibaliza honest to themselves. Efisa khumama bana befu baliana bano ende mama. Mundabulakho wababolakho shindu mba khubachakula alabola ari shindu shina ta. Efwe mwana efu lasunga ari mulamwa wenyu ngoino khumukaribishana khumwemberesanga. And that is why the first question mama yandevire when we brought the body, yandevire ari bamulamu yo bosi baberana, and yes mom. Abana baberana ba Daniel, and yes. That shows that this family is ready to embrace these in-laws and to take care of these children. If there'll be anything that will come out to destroy this, will be out of these people standing before you, not us. Thank you so much.
Mlembe bosi. Sena khupanga asante khubandu bosi betsile na nabukula eminute ndala khubola endi basanji banje bayira bomusiani wabo yayira omukhana wanje omukhulundu sinjirakho sa mushesye omuli nyanzira sana mulole. Thank you pastor. Nakhufyala mwana wanje ni pastor omukali sana enyanzira khulinga mwitsire. Sena khupanga asante khubandu bosi bakhuyetera bakholo befu banga papa banga senje banga mama banga khotsa nende abandu bosi.
Omanye khale wene ili omundu yarulanga yalekhulanga ari nobere wa nolumba runubere lwandebakho nachekula ni shina. Shichira buli mundu uberenje nende akache. Lakini musikumu na abandu bakhusanga mmoyo. But khutenda khwikholekhana nda khulola khuri mundu fulani sakhwenyile ta. Khefwe abana ba Barasa mukhulola abo nende abana bana bosi. Efwe khwayanza. Ata lwa mwana wefu alabolanga ari khwakhupananga nokhukalukha khubusuma khulazakhanga khulayanzananga. Ata sayi mundu nasunga ari bandu bana bakosana, mutsuli khulayanzana. Lakini waba kando ulenya khusunga ori wane nomulayi, wane nomulayi, wane nomulayi, wane nomubi, olanyakhana shichira niwakhatsia niwakhalaka yori khulakalukha tsa alala khandi khwendelee. Ndio lya mama yakhwechesa. Efwe khwakhakhulirana mushida kabisa. Ese nakhatsia ata nakhasoma ebukhotsa. Nakhekhala ewene. Lakini nakalukha ano kha mama yanjete. Nanyakhana ematuru sana. Nanyakhana kabisa. Nakhalanga ate ingo miesi chibili mundu abula ulandola ta. Obusuma bwenditsanga tatu. Khefwe sayi nikhula abundu nikhwalola khuri bandu balenya khusunga bari sikhuli abandu tawe. Sikhuyanza ta. Bana befu bala mukhulesha tsa khwikhala nabo khulakaye nabo khuyanzana tsa ori mukhwayanzana. Nakhawulira omundu mulala yakhasunga ari shina. Ari bana aba sibayetanga ta. Asante. Lakini bana befu bana bayetanga rebakho abandu. Ewe mwene ni ukhamanyire efwe ta. Khuyetanga. Ese nakhandikwa mumaua senje wanje eri nani anange maua. Bana befu bana bosi nakhara khumukongo. Bosi. Manyire. Khwayanzana. Nakhara khumukongo. Mwana wefu naye yakhasoma akaimosi. Nibashireta achili ebarua abukulira mposta. Mwana wefu nabukulanga ata nitsiba 200. Mani kasi inakholanga no maid Nairobi. Nashiri khutsia Naivasha ta. Mwana wefu nasomanga. Kho mumanye muri nikhwayawulira buchungu. Mwinde mama yetu khwanyola abana befu babili nibafwa. Sikhwatesitakho munda ta. Ne sikhwakhalekha khuyeta abandu ta. Khwitsangana khusita omusiko. Wanga khoteire khusita omusiko. Abundu wosi khusita omusiko. Bana befu nana khufyala wanje yakhafwa. Bakhasita omusiko kama abana befu. Mani nakhufyala wanje owabo ta. Khefwe khwayanzana. Nakhatsia senje niyananjile. Nakhamala esikulu nakhatsia obumaidi. Nakhakweli chenda shichira omundu abula wanje ta. Tawe. Mama nende echumbi yetsing'ombe. Khupiranga asante papa oshisino. Yetsa mpaka esikulu abolera mwalimu ari mwana uno abebuli babulawo ta. Nakhola wena. Papa niyetsa nalakena nnatsa akhola licha. Ese tsimbiro omupira nikwo kwa nende mpira mu school. Nikwo kwa bananga nibakhamba epamiti niyakhawa nebakhuma. Nakhupa efuti. Shichira abana befu. Sasa efwe sikhwenyakho mundu akwa kati ketumbu ombuchule niyo omulayi wana nomubita. Olamala atse wakati. Omwana wefu uyu niyakhaba ekibayo. Bandu bachaka khumwinona namalwa. Nakharule Naivasha nenzana nalira omwana wefu nabusia mwana wefu niwo khulalolangakho. Mwana wefu yakhetsa watira elaini. Khwakhakona nomwana wefu nikhukhola nenyola silingi tsia maua nikhusomia omwana wefu nikhuyetana. Khubera alala efwe. Omwana wefu ilwakona ari khuwulira obuchungu. Kho omundu nakhutasama obuchungu bundu khulawulira buchungu bubi sana. Nyasaye nomulayi ya kwamba khwitsire nekhubera abalamu. Nefe khulayanza khwinjira mubandu. Khwite yani khwitsa khulekatianga. Yani winjira khumundu. Ata ebukhotsa ilya, ata ino, ata iwanje. Abandu betsela mikhono mwanje Naivasha munzu nende silingi tsinditi tsia maua. Khwafukanga nikhuli munzu abandu 20. Lakini abulakho mundu wamberesela heshima tawe. Mwana wefu yenyene. Kwa hivyo fundu fwosi fwikholekhana khulawuliranga obulayi khulinga mwitsira khuyeta. Lakini amakhuba kandi muno mulekhana nabo. Efwe khubera ano kama abandu befu khwalekhwa khwamanya shida tsia khwakhola, khwamanya khwaburira, khwamanya findu fyosi. Kwa hivyo mukhuleshe khwingala khuelewana kama abana befu ne khuba balayi. Lakini amakhuba nakandi ta Nyasaye abalinde.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Wale mama alipata mbele walienda, Na mimi nikasimama kwa mguu kama msichana mkubwa ama mtoto mkubwa wa Barasa. Na kabla sijaongea, kuna washirika kutoka Naivasha walikuja. Kama uko pahali, simama tu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Khandi abandu khurile mabusi nimuli muno sinjira mushesyakho. Mbarikiwe. Esye nisyo omwana omukhulundu na mama niye atsitsanga okhukhola biashara, nisye nisyo obetsa in charge. Efwe khulinga khuli bataru khuri nana khwakholanga ekasi, lakini Daniel wefu sichila khwali khwamuyanza. Khandi nenkumbuka bulayi bwene Daniel yakhamanya khufuwa tsingubo tsitsie natsile mu secondary, natsile mu college. Khwali khwayanza omwana wefu sichila omwana wefu uno niye wakharera obuyanzi. Khembole ndi mungo mwa Muganda sana khu mama wefu. Mama waba nende epeace, yani waba nende emilembe sichila khunyorera omwana wefu omusiani nata fwesi khwayanza. Mala buyanzi bwene bwabere bweyendelea tsa khu mwana wefu. Na Daniel ata luyabere nje omulwale, owulira abana befu Secheri nende omwana wanje bakhubolera bari abere muhospital lakini urulire, lakini nomukhupira lusimu uri oriena ari nibulayi busa nende omwoyo tsa kwa shina kwetsingufu, yani khwekesia bari ubere omulamu. Nomala siku tsibili nomba tsitaru shili khumukhupira akhubolanga ari flashe busa namanya ndi umulamu. Khwabere khwayanza omwana wefu, omwana wefu yabere kama papa, ndio sinibere omukhulundu, lakini sinaberekho likhuba neshili khumureba ta. Ata nanitsa ano okhuchendera mama emurebe nenyile khukholakho eshindu fulani, yambola ari khola, na niyangaya khandi ndakha nibere nende obuchungu sana. Omwana wefu yachira nasinjira okhusomia omwana wanje. Omwana wanje liyabara lichera sinali nekasi ta, nakhola tsa ebiashara namang'were kenako sikali kanyale ta, lakini ya nombere foundation andi bana befu bosi batirana, mwana wanje wola waliyawo. Khumwana wefu nabolanga endi yarera obuyanzi, mala obuyanzi bwene khandi bwakhetsa okhukhalikha sichila wakharulawo. Niye ubere papa wefu, abere omwana wefu, lakini papa wefu endirenje nendinyile nenitsanga ano tarehe 17 Jumatatu, nibushiri khula Jumatatu munzu nekhala mpaka saa 5:30 nakorwa ni shina ta. Okhutsia khukona sita kidogo enyola message. Abana befu bana bakhusaya sana nibali Nairobi nalwala sakhubolera ta, bakhubolera narulira mu hospital. Lakini isiku hiyo saa 7 na dakika 10 no mwana wanje apita yanzanjire message ari khuyira khoza mu hospital lakini ubere mu critical condition. Nesundukha sichira sibanzandichirakho bario ta. Wanekhala nabola sendi neyeresia mwana abola ndi omwana wefu uno uyo kweli. Manekhala khurula saa 7 mpaka asubuhi natsia nasaba eruhusa. Omwana wefu ufire, abana bane sibayambolera ta, bakhupira omukhongo wanje niye wakhaba wetsa wambolera. Nawulira obuchungu mpaka saino, yani naba confused. Kalenyekha nantsie eyi nachaka khutsia eyi. Kwa hivyo mukhusalirakho, yani foundation pillar, our pillar imeanguka.
Lakini mukhusalilakho mwirwatsi yakhabola ari muti utachipuka. Mukhusalilakho. Mashemeji, sisi ni wasichana tumetoka hapa. Nyinyi ndio mtakaa na mama yetu. Na muache kusikiza mambo ya nje. Na muache fitina. Na muache kushikana na watu wengine wawaambie mambo ya kwa Barasa. Kwa Barasa alitulea nguvu zake na chumvi kwa kichwa na tumekuwa venye tuko. Hata huyo bwana wenu mwenye alikuwa amewaoa alipitia hapo. Kwa hivyo msidharau huyu mama, mtabarikiwa penye mtaenda. Hata nyinyi mtadharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Family yetu mkusalirako kubera no berere. Asante. Oh, mbere nibiri sembere ne balora sembere nibirire. Nibana nda basanji banjano. Basingira kwa bashesyako. Sembere ne balorere tawe. Ndio basanji wo mwana wanje yaira. Penye mtoto wangu ameoa. Mbarikiwe sana.
So MC, you'll bear me witness, khulenya khusome tribute ya sisters. Hand over the program to Daniel's brothers. Makhuwa malala kalaba mu tribute, mala khutajirakho in a sense. Beloved Daniel, when you were born, the village was happy. You were born after three sisters. We are told our mother had lost her first two sons before your three elder sisters were born. Definitely your parents celebrated your arrival and thanked God. If you are born in this current generation, probably you will have attracted names like Victor, Favor, or Gift, for that is what you were, a gift of God to us. Dan, you know how we struggled in life together as special orphans. At some point, almost all father figures within our immediate family quickly passed on in succession, leaving almost all the mothers around us as widows. But we braved on, brother. Yes, we did. We managed through all the basic stages of life, hoping to grow all together so that we could share our experiences to motivate generations to come. It is very difficult to write and read this, knowing very well that we are still in denial. We are hurting. God and only God knows how deep. Mwana Omai, that was what Daniel used to say when he makes a call to you. That's the first words he will call and say, Mwana Omai. Then he follows with a very hearty laughter. That is when now he tells you what he wanted, he's calling you for. This he did with very naturally and warmly. Upon learning that, Daniel, you were silently managing a health condition was heartbreaking to your sisters. Whenever anyone of us sank into depression or despair because of your medical situation, you became an encouragement instead. You frowned upon anyone who wanted to see or describe you through the eyes of your medical condition because you had made a deliberate choice to fight. Your strength, resilience, and patience made it easy to handle and nurse you whenever it became necessary. This was also validated by your medical handlers and even other patients in various hospitals you visited during the many observations and procedures you underwent. Your interaction with the immediate family, extended family, marketplace, in-laws was very admirable. Maybe something about Daniel's interaction with in-laws. If abana bahana khwapara khuri sasa omundu uno watirana nda baba khwasinyene tsing'ombe mama alanyola ariena. Shida Daniel had loved his brothers-in-laws that even you wonder whether he'll ever ask for dowry for his sisters. So sometimes we could wonder, but that was Daniel for you. On many occasions, Your workmates attended to you closely, keenly, and with all the warmth before even the family could get to you. That was the power, network, and leadership and dedication that you gave your teams wherever you went. Dan, you cheated death many occasions. We have seen you in worse situations, but you overcame all. You maintained a smile, kept hope alive, even when experiencing excruciating pain. There were many of those moments when you could hear you say, let me carry this weight and pray that no one else in the family goes through what I have gone through. We loved you, brother, and you knew it. Dan, our mother prayed for you daily. We prayed and trusted God for your total healing. We invited many prayer groups and individuals to pray with us. If love and prayers alone were enough to keep you alive, then you would be with us today, Dan. But maybe, and just maybe, your demise is God's ultimate plan of healing. A strong, resilient, dedicated man. That was our brother Dan. You will forever live in our hearts. Rest in eternal peace, Mwana Omai.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Alex Wanyama. Ningependa sitatoa tribute maana kuna ndugu wanangoja Ezekiel, William na John, lakini ningependa kuhimiza shemeji wangu, nieces na nephews na mama Respa, kaka na dada zangu kwamba Yesu ndiye faraja wetu na Yesu ndiye nguvu zetu. Katika hii hali yote ambayo tunapitia, Yesu atatupea himizo, Yesu atatupea nguvu na Yesu atatuimarisha. Na kwa Daniel tunasema fare thee well. Thank you all for your support and even for showing up today, for comforting, for strengthening us, for attending. God bless you all.
Shemeji, wale mmekuja kuomboleza na sisi, administration, elders wenye wako hapa, habari zenu za mchana. Pia nitachanganya kidogo Kiswahili na Kiingereza, kwa sababu hivyo ndio nafikiri nitaweza kuongea mzuri. William Barasa is my name. At home here, I'm known as John Wanyama. I think that's the most popular name here. This is my spouse, you had spoken earlier. I'll just say a few words, and Ezekiel will take us through our tributes as the brothers of the late Daniel. I started interacting with Daniel at around the time I was about to sit for my KCPE in 1997. At that time, we had just lost our dad. You heard Rhoda mentioning about Wanyama. Wanyama was the second son of Muganda, after Barasa, who I'm named after. So at that time, it was obviously a time of grieving, and we are still, oh, okay, okay, I thought I'm shouting. Okay, saizi iko vizuri kidogo. All right. Lakini naomboleza sasa, labda ndio kwa sababu naongea na sauti ya chini kidogo. So that's when I because we are not staying here. Our children, Alex here, I mean my brother and sisters were staying out of this place, and during the grieving of our dad is when I met Daniel the first time. At that time, obviously, I was trying to get to know who is in Kabras, because we just used to hear about Kabras from mom and dad. We were still young, and the interaction with the people in Namshia was not as much. Then come 1998 is when I was given a shocker that I'm supposed to be circumcised in Kabras and within Kabras traditions. It was a shocker to me because I've never seen that kind of way of circumcising young boys, trying to take them into adulthood. And actually, we were circumcised at the same time with John, who will speak later, our brother as well. So I picked up several things, qualities about Daniel at that time. First, I think for me, he was the bridge between the knowledge that I lacked about the Kabras traditions and the traditions I was familiar with, obviously in town setup, and also the traditions of my maternal, because my mom comes from Bunyore. So I had that kind of background. So Daniel was this connection that actually made me appreciate and actually also come to love the Kabras culture, Kabras traditions, because of how he made me feel about how to integrate locally. At that time, I think I was just about 12 years old. So we went on well. Besides just calling one another as cousins at that time, we started calling one another brothers because, you know, when you're coming from town, someone who's not born from your mom, they are definitely a cousin. They are not even. So we started calling one another brothers at that time, and it ended up being even more than brothers, became friendship. For those who know, who've been around, I think Rhoda, Julia, no, Julia was already gone. Kaendi was already gone, but I think mostly Rhoda. We were inseparable. I remember when I finished high school, I began to do some untrained teaching practice in a school in Kakamega. And what I could do is every weekend, I could actually cycle from Kakamega all the way to just to visit Daniel at that time. So we created this bond, which was a very good bond, that at this stage, I think I feel a very big loss. When I got this message, I was out of the country, and we got this message last week that I had passed on. It was a bittersweet kind of thing. Bitter because we have lost Daniel, but sweet in a way that Daniel has gone through a lot of suffering. Rhoda just kind of given you a snippet of what he has gone through. And at one point you feel like, okay, what can happen so that this pain can be relieved? So we, as a family, we still believe that he's in a better place. He has battled the condition that he had. And we think it was just probably God's timing that he had to leave us at this stage. And we pray for his soul to rest in eternal peace. We pray for our family members. Mungu aendelee kwa faraji. Our mom, Respa, Mungu aendelee kumfariji na sisi pia mtoke kwa maombi tukiendelea kumwomboleza na vile pia tutampatia mkono wa buruani. Asante sana.
Bwana asifiwe. This is not a time for vote of thanks, but I think I'll begin by acknowledging and appreciating some people. Mulembe mwesi. Mulanza lawendeke muluswahili nolusungu nolukabras chira bacheni bala baberaho bakhwitsiraho ne it's okay bamisakho makabras lutiti, it's okay bawulirakho Luswahili khandi bawulirakho Lusungu kababura suli vita babere mkabras, si ndio? I want to acknowledge my colleagues, bandu bakholana bekasi Nairobi. They are in two categories. One akholanga ekasi, nakholakho tsikasi tsibili tsionyene all my life. Na mala university nanza khukhola ekasi nende abundu bari Focus Fellowship of Christian Unions. Sasa nenya khureba my colleagues from Fellowship of Christian Unions, Focus Kenya. I saw about four of them here. Kama mpo, tafadhali mwinue mkono mtusalimie. Asante sana. Nashukuru kuwaona. And then kuna my colleagues from Scripture Union, mahali niko saa hii. I saw two of them. Labda wameenda mahali kupata. Yeah, I can see them. Yes. Oh, there are five of them. Great to see. Actually more, six of them. Bwana Moru, Jared, Martin, pleasant surprise.
And yeah, Jared and his better couple. Thank you. Good to see you guys. Those fellas are my buddies. Wanajibamba sana kufanya job na wao. So it's really exciting. Asanteni sana. And it's good that I can enjoy that smile because I don't think I'll sustain it long. Kwa hii hotuba. Inaitwa hotuba. Cha pili ni kuwashukuru wale ambao wamehusika kwa njia yoyote katika safari ya kumuuguza na what do you do with your loved one who is dead in Swahili? Kumwomboleza, right? Kwa hivyo safari ya kumuuguza na kumuomboleza ndugu yetu Daniel. Asante sana kuanzia kwa watu wa kanisa ambao walikuwa msaada sana kwetu, marafiki, watu wa jamii yetu, marafiki zetu, ninawashukuru. Ningependa sana kuwashukuru dada zangu and my nephews and nieces wenye my brothers, including William here, John, and many family members who have really been supportive. Nukuchenda safari yokubana Daniel mubulwale bubwe. I also want to pass very special thanks. Nyakhupa asante ingali sana khumulamwa banje, mkhulundu nende omutiti, khukasi yabakhola at different times in different portions of Daniel's life, okhumulinda and okhumusupporta. In many ways, bakhaba very close. Daniel nalwala, mulamwa yarulanga Naivasha yetsa paka muhospital mukonya, na khandi mulamwa mutiti uno niye wabetsa naye munzu namulinda. For a good portion of his time of sickness. Natsa, I'm really grateful khubandu bosi betsera mumasika kwa mwana wefu, for your support. It's very refreshing to just have all of you here and have you support us. I'll just say some two more things because of time. One is who Daniel was to me, and then two, a little bit of my journey with him in his sickness. Ebulakho eingoto yananyolakho endulu ibura ingoto ya Daniel ta. He had a way of giving me those very hard ingotos. Now, those who don't know ingotos, don't worry. You can ask your neighbor. But he used to give me very hard ingotos to discipline me. So as my siblings have said, he was a real thorough disciplinarian. He beat me up many times. And he did so because I knew he loved me. Mama yambolanga ari olia lwenebulwa Daniel yetsa wakanzula tsingubo wa langa barukanzula kabla siwanzira khutuba wakanzula tsingubo ari nomwana mukhana nomba nomusiani naliyanyola bari ni musiani yashina washina washina mbulira bari shiro shenesho syakona ta nala shinanga khunyola omusiani wabo bari yanza khunanga ari wase nendi nende one day old. So I knew he loved me. Nata wakati yakhupanga tsingoto namanya ngende nisio buyanzi. He really trusted me. Namanya ndi makhuwa kawamanyishi kayakhambolelanga tawe, lakini in most of the time khwekhalanga ni Daniel and he would tell me so many things that I felt comfortable, I felt proud, and I felt happy to be with him. But I think the most impactful experience with Daniel yali onali nende obuyangu bwokhuchenda naye mubulwale bubwe. Shichira for some time yali wahibernatakho kidogo, yali wabakho ori mundu ukhali karibu sana nasye ta. 2-3 years for whatever reasons. Ne luyakhalukha khumtandao khubakho active, wakhwandichira message khu family wall nabola ari nibere mulwale nasabanga ifuko.
It's okay. Sijali, endelea sana. I cry in my house more than my children and my wife. I know men are feeling scandalized. I'm still a man in that house. And so that day, I think it was like within 2 hours, nilimtafuta. And I met him, we talked, he told me what had happened, how he had been sick. And we began a 10-year journey, close to probably not 10, 8, 9 years of working with him, of being called, he has collapsed, running with ambulances, just seeing him in so much pain. Anyway, I didn't want this to happen. I'm not even trying to wipe the tears because I think when they flow, I feel better. And so let me summarize and say, I have gotten very close to my brother. I have nursed him. There are many times I've brought him to my house. We've stayed for months. When he was in hospital, I remember there was a season for 3 months I was going to hospital every day to be with him. And he's really made me proud. He's fought hard through his sickness. He's taught me resilience. He's taught me patience. He's taught me trusting in God and being hopeful even in the worst of circumstances. And I know there's a lot to take care of in his demise, but I'm so confident that the God he encouraged me to trust will carry us through. Nekumalira, because we need to close. Okhubola endi siku ya Daniel yafira yakhupira olusimu yopira siyanyola ta chira nali natsa munzu nakhupira mushera wanje abora ari ni mulwale sana, ni mulwale sana, nalola kama enyala khufwa. Ne mushera wanje ambolera, lakini yangisa kale naboli yambolera ari musiani nyene mulwale otsie omulole saino. Ndula tsimbiro mpaka munzu mwa Danieli nyola khusalurakho sana, nambukula chenje tsingubo tsimbiro nende Peter oyu nende mwiwa wanje wundi bari Leroy. I rushed him to hospital, carried him through the stairs in my arms. I made sure I held his chest because I wanted to feel his heartbeat. And I took him to the car, made sure I put him on the seat and feel his heartbeat. And I began to drive. I drove super fast, put the hazards on, and drove like the entire road belonged to me until we got to hospital. And before I got there, I called the doctors because I knew the doctors. I've been dealing with them. And they set up the whole system to receive him. And since I have to close. And when we arrived, he was put in all that could possibly be done to save his life. And after about 30, 40 minutes, the doctors called us in and made it clear that there are high possibilities he arrived in hospital dead. So Daniel most likely died in my car as I took him to hospital. While that's painful, it's also something that I will treasure because I was there for him. Thank you. Wacha nisisome ya kuandika. Sawa.
Before I give John, I think for the peace of my family and my children, I was so moved I did not introduce my in-laws. Nenya mulembe kubeho after this. Gorondo bashiruo, abekho banje bekiriboti mushiri present, and bandu bosi balolekho in the Deliverance Church Buyika. If you are around, just stand and wave if you are still around. Alafu fwesi khano khwakhasakhula omwana wanje watekha Busia, mwami wapara muroda ashiri mwana tawe. Siesi mbe nabakhwe. Abakhwe banje nibashiriwo bakhurula Busia, nimuyanza musinjire abandu bamulole. I clap for them, please. Thank you.
Bwana asifiwe. Sinabola manyinji ta. Abandu balakaye, abana balakaye, senje balakaye, bakuka balakaye. Esie shinakholanga butswa ano, eimbakha ya nanyola khu Danieli ni kwamba etofauti ye nende esie khwesie nende niye yeli omwesi mulala nasie papa wandakha nendi mundu emiesi 7. Sasa kalakha abandu bosi balangana Barasa, aba William Barasa, aba Wina Barasa, mimi ni Barasa Barasa. So luwanyanga khutofautia Barasa ano, ubola ngori nenyanga khula Barasa mfupi nisie, Barasa mrefu ni uno. Mpaka khwatsa khandi khu papa ubere mrefu ari John mrefu, papa Barasa. So Daniel uno khetsa khalishe. Naongea kwa uchungu sana. Yanjiba esie. Ayo. Yanjiba niyambola ari mwana wefu John, esie sinawulira bulayi ta, lakini senyanga khumenya fwesi ilwanyi ta, nenyanga otsie yingo. Nembola ubere mukhundu khwesie oshisakalanga mang'ondo. Enzie ndieko ingo nesie mbere mutiti khwewe, ari nenyanga otsie yingo. Nokhuyibana kabisa. Sasa sitaki kuongea kwenda ndani sana, lakini nataka kutoa tu mfano mzuri. Kuna omwana wefu alisala khuwa mbuchungu. Unajua mkuki ni mtamu tu kwa nguruwe, lakini kwa mtamu kwa nguruwe, lakini kwa mwanadamu ni yule. Awefu ano ninaomba nasalanga isirudie. Sikutsange miaka 5 nokhulokholekha shindu shokhuyeba litukho ta. Lakini kuna kitu moja, unajua watu wanaongea, unajua watu mnaongea kitu kwa mashemeji zangu na mnaongea mepo mluka. Shemeji umeachwa. Unajua mimi najua Pasita Reba waliwacha wakiwa wasichana wadogo na wakavumilia. Sijui nyinyi mtakaa hapa ama mnataka kudanganya watu, sijajua. Sasa efwe khubenda abana ati sonange bende shole. Lakini shole shino shole meshifuna ta. Kama ya. Una omanye nobula omukhasi ati nosie bundu so abandu bakhubura mabutsu. Nefwe Nyasaye wakhonya efwe khubenda abana banyi bamakana. Sasa efwe tena uno ufwire. Oh, abana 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 abana. Ate sengori nefwe newezanga mutsuli khandi banza abana. Nola bakhasi khwiranga bakasa butsu. Na bakhasi bene aba sibenyanga khukhala mutsingo ta. Bibi ya Daniel naambia, onjo mwingine anambia, mimi onjo mimi ndiye Barasa. Unajua watu hawajanijua. Mimi ndiye Barasa. Na mimi nimebaki hapa hivi. Sitaki kuwaridhi, lakini naomba Mungu awape hekima mkae hapa. Unajua kuna jambo moja limefanyika hapa na watu hawajajua. My brother has died bila kulala kwenye nyumba yake hata mwezi mmoja. Am I right? Ni kwa sababu ya kukosa mwanamke wa msimamo.
Look, nolengesa kwanza kuchule fulia. Witso khayendi, witso kurota, abakhana bano bosi bakasa butswa. John ameongea hapa kitu, amesema kulikuwa na kimila ya mama Bunyore, kulikuwa na kimila hivi, akasikia kutairi akawa anaogopa. Lakini mimi Daniel alinipea moyo na mimi, sio kweli? Kupe mpaka ya toto. Unajua hao watu wenye wako hapa saizi hivi wako hapa na watatuacha jioni ya leo hii. Abana ba Barasa, abana ba Muganda. I want to pray this. Na sengeri na kwenda alikufanga. When we were in Naivasha nikiwa mdogo, chule na khaindi ya zalike kazi. Khwanende obulala sana nende John Wanyama uno abantu bosi. Kulikuwa na obulala zaidi. Khwakananga. Unajua hao watu wanatuona lakini bakhubarira mukari. Hata kukase nimbie endambie na kanyanga sendi, eh? Mimi nasema hivi, naomba hivi. Omwana Daniel huyu, omwana Daniel huyu. Kuna mimi niko na siri kubwa sana. Niko na siri kubwa sana na huyu Daniel huyu. Lakini siri kubwa yenyewe ni kwamba leo kwa kusikale, esekira kusikale nao. Sasa let me tell you one thing. Muda atakwambia ati muda kuburamu na kurama simbemba, je, you are driving na ndangasi. Ite? Eh? Mimi nakwambia you are my brother and you are my last brother. Hii shamba yote tena amekufa anazikwa mahali padogo, my dear. Eh? Sisi hii shamba bila iko hivi. Hata mkazo wakanga abalada. Sasa wewe nakwambia kitu moja. Abana bakoko abatsi khasi balasi balabele iwabo. Wewe na mimi akisege na kuomba. Marehemu ndiye anasikia kama anasema hivi. Nishika mkono. Okumbra moda. Eh? Yeah. Eh? Omanye hata hakutakuwa na mkutano mwingine mzuri kuliko hii. Eh? Mama Maureen, unisikie vizuri. Unajua wale pale kwa nyie msikie kilia. Mama Maureen, nataka unipate vizuri. Mahali penye huko. Wacha mtu. Mimi sitakuja kwa nyumba kutongoza. I have nipenda basherese bajiza makani. Lakini nataka kuambia kitu moja. Re baba, in fact makosi na kwa boma ya Muganda zaidi. Obukana baba shiro kufua itawe efokola fuizanga. Sasa nasema hivi. Si kitu ya kucheka, ni ukweli. Unajua si vizuri. Sasa kakurebe, sasa nakafa, uno wewe rest. Uno wewe pasita. Hata mchone pasita hapa ako wapi? Hawezi tembea. Reba nini hii? Grace ubele ba. Sasa uno hivi undi. Ndio nasema hivi, naomba kitu moja. Ezekiel, we are here. Na tuko hapa. Omanyi mlewe kuleka zolia watu ndio. Omundu ule utangolia tawe aboro mundu undi. Ese eh? Khonyakhana nawe rwanyi. Ezekiel nyinyi mmeokoka, andu kwa mmeokoka. Eh? Omuyete ne lazana kana ya barichora khala khazanga malu. Sometimes kutsanga malu bari buyanzu efuta. Maybe hata hujui ile inakupeleka huko. Eh? Lakini naomba kitu moja. Julia, umebaki hapa wewe dadake mkubwa, kaa karibu na sisi. Na kuomba. Alafu nasema kitu moja bila kuficha. Julia, mwenye heshima tu kama ndugu yenu, nimebaki mkubwa kama Barasa. Adene pale shindu mpete heshima. Mnamtanga. Ya. Hakuna mtu ataongea hapa kitu ya kubomoa, ya kujenga kama hujaniweka mbele. Na hata nendo mulalu olafu alasengo bengase bari chole bwa yemire. Eh? Sasa kwa kumalizia, omwana wefu huyu, kuna watu wanaona abantu bezirano banya kumanya uri mwo kwikhale. Naomba hivi. Dende akitoka hapa hatamuona tena. Kwa hekima na rehema za Bwana tutakutana kule mbinguni. Saizi kama ameenda hivi ako paradiso. Si kweli? Sasa Mungu mwenyewe alipanga. Lakini shina bora nje shino. John Wanyama, wewe ni mkubwa kule kwingine. John Barasa ese embera na mukhongano. Ezekiel ubere mukhongano. Omuntu si umuntu ukata khonda. Roda bana befu Nanzala nenyanga khutire nokhuba eshindu shilala. Alafu kuna makosa moja kwa familia yetu ambapo nataka kusema na ambapo watu wengine watatupita ndani. Chairman amekuwa hapa hivi. Khukhakananga masika ta. Na malembo nana Daniel kuna mekuwa tumeongea na yeye akaenda kula bole siku nyingi. Lakini kwa sasa esie emarendi omwana fu uziro bulayi. Omwana fu ubore. Naliranga makari akane kareka lelwanyi. Kho sikhucha makari sana tawe. Wengosere Nyasaye ambere. Nekaba rindeka yako likhuba lilayi otsia nalio. Wamandeka yobi olitano. Asante.
Sana Yesu. Utaenda moyo mushibi, Nyasaye alakulinda, wimise mubuyanzi bwiwe, Nyasaye alakulinda, alakulinda mushi Elisha ali alakulinda Nyasaye, Nyasaye alakulinda. Wakati miiti mitinyu, kama unatamani kutusaidia, angalia nyuma ya program, utaona hiyo wimbo. Alakulinda Haki Nyasaye, Nyasaye alakulinda. Sana Yesu mubutakha alakuwa, mubutakha bwosi alakuwa mwami niye Nyasaye. Obutaka alakuwa, Nyasaye alakulinda, umusubire ule Nyasaye alakulinda, alakulinda mushi ali alakulinda Nyasaye, Nyasaye alakulinda. Sana Yesu lwaubereranga wenyene. Sana Yesu naubereranga wenyene. Nyasaye alakulinda, khandi alakhurerera mirembe. Nyasaye alakulinda, alakulinda mushi Elisha ali alakulinda osi Nyasaye, Nyasaye alakulinda.
Ekanisa ya Friends Quakers nende abekhuli bosi, mulembe bosi, mulembe khandi. Nesinjira ano nakhupiranga efamily ya John ya Barasa pole kwa sababu ya kupoteza Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Daniel tumekuwa tukiishi na yeye Naivasha. Kusema ukweli, watu wawili Naivasha, marehemu Elina na Alice, walikuwa wa msaada mkubwa sana Naivasha. Bwana Yesu asifiwe.
Elina alikuwa shemeji yangu, hata mimi nilipitia mikononi mwake, nikapatikana Naivasha, ndio nikajua familia yake kwa upana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kwamba wacha Daniel aende akapumzike mahali pake mbinguni. Majina naitwa Rebecca Mukunga, mimi ni dada ya Mwombe mwenye alikuwa ameoa Elina.